نور حبيبي المصطفى
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، في اليوم 23 من أيام شهر ramadhan المبارك، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إن ربي ولي ذلك ومولاه. نعم أحبتي الكرام، ما زلنا وإياكم مع حديث أبي ذر رضي الله عنه كما عند مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل واحد مسألته، ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. الله أكبر، الله أكبر. فهذا يدل على سعة غنى الله عز وجل وسعة كرمه وجوده سبحانه سبحانه. أحبتي في الله, tunakutana katika tarehe 23 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muomba Allahu subhanahu wa ta'ala atutakabalie amali zetu, hakika yake yeye subhanahu wa ta'ala ni mweza. Ahibati alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika sehemu ya pili kwenye kipindi chako cha hadithi ya siku, tukiwa tunaendelea na hadithi ya Abi Dharr, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, akiwa amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepokea kutoka kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala, asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu. Allahu akbar. Jaribu kuzingatia kidogo. Allahu subhanahu wa ta'ala mara kwa mara anatuita ya ibadi, ya ibadi, ya ibadi, enyi waja wangu, enyi waja wangu, enyi waja wangu. Allahu akbar. Anataka nini kwetu sisi subhanahu wa ta'ala? Wallahi hana lingine alitakalo subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allahu subhanahu wa ta'ala anataka kutuona sisi tumeelekea kwake yeye, tumemkabili subhanahu wa ta'ala, apate atusamehe subhanahu wa ta'ala, kama namna alivyosema, wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima. Naam, na wala haimaanishi kuwa huku kutuita kwetu subhanahu wa ta'ala ya ibadi haimaanishi kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anafaidika na chochote, bali sisi hapa wallahi, endapo tutayazingatia maneno haya na tukayafanyia kazi kwa lile alitakalo Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi faida inarudi kwetu sisi hapa. Wallahi sisi ndio wenye kufaidika. Na muomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufahamishe haya. Allah anatuita kwa mara nyingine, ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum, kaeni mkifahamu ya kuwa lau angelikuwa wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu. Allah asema lau mungelikuwa nyote mmesimama katika bonde moja, katika sehemu moja, kisha fasaluni, mukawa ni mwenye kuniomba. Allah asema fa'ataitu kulla wahidin mas'alata, kisha nikawa ni mwenye kumpatia kila mmoja lile alitakalo. Allah asema kitendo hicho hakingempunguzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake, isipokuwa kupungua kwake. Ametupigia mfano hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akituambia kupungua kwake ingelikuwa ni mfano wa mtu amechukua sindano akaenda akaitumbukiza katika bahari kisha akatoa. Ni kitu gani ambacho kwamba sindano kitachukua katika bahari ile? Bila shaka wallahi itabakia vile vile bahari bila ya kupungua chochote. La ilaha illa Allah. Hadha huwa Rabbuna subhanahu. Huyu ndiye Mola wetu subhanahu wa ta'ala tunayemtegemea na tunayemtarajia subhanahu wa ta'ala atutosheleze kutokamana na khairi zake hapa duniani na siku ya Kiyama aende akatutanganye miongoni mwa wale ambao watakakobahatikiwa kuipata rahma yake. Hakika yake subhanahu wa ta'ala ni mweza. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.